Fahamu siri tano za jinsi biashara inaweza kupata faida kubwa ni mwendelezo wa video zinazotolewa na Tan Business Channel. Biashara kupata faida ni muhimu sana kwa sababu huchangia kufahamu kama biashara yako ni endelevu au inasuasua. Biashara yoyote ambayo ni endelevu ni lazima ipate faida. Kama hakuna faida, maana yake ni kuwa biashara inapata hasara, na hili sio jambo zuri kwa biashara yoyote. Sasa basi, unafahamu siri ya biashara kupata faida kubwa? Video hii inaeleza siri tano za jinsi biashara inaweza kupata faida kubwa. Tunakuomba usubscribe ili usipitwe na video zetu zinazotolewa kila siku. Ili kupata faida kubwa ya biashara yako, inabidi utekeleze mikakati mitano kama ifuatavyo. Siri ya kwanza ni upatikanaji wa wateja wengi. Faida kubwa hupatikana wakati mauzo ya bidhaa au huduma huongezeka kwa kiasi kikubwa. Na mauzo ya bidhaa huongezeka kwa kiasi kikubwa pale unapofanikiwa kuwa na idadi kubwa ya wateja. Mikakati ya kupata wateja wengi imegawanyika katika sehemu kuu tano. 1. Uchaguzi mzuri wa kundi la wateja wa kuhudumia. 2. Uchaguzi mzuri wa eneo la kufanya biashara. 3. Kufanya mawasiliano na kundi la wateja uliowachagua. 4. Kupitia mawasiliano kufahamu aina ya bidhaa au huduma wanayopenda wateja. Na 5. Kuwapa wateja bidhaa au huduma zinazokidhi matakwa yao. Siri ya pili ni kupunguza gharama za kuendesha biashara. Wakati unaweka mkazo kwenye kuongeza mauzo ya biashara yako, ni muhimu pia kupunguza gharama za uendeshaji wa biashara. Gharama za uendeshaji wa biashara zimegawanyika katika sehemu tatu. Kwanza ni gharama za kununua bidhaa au huduma. Pili ni gharama za kusimamia biashara. Na tatu ni gharama za kifedha. Siri ya tatu ni kuweka mfumo mzuri wa manunuzi ya bidhaa. Mfumo mzuri wa manunuzi ya bidhaa huhusisha ufanyaji utafiti, uchaguzi wa bidhaa, uchaguzi wa muuzaji wa bidhaa na kuingia makubaliano ya manunuzi ya bidhaa. Ni vizuri kwa mjasiriamali kuweka mkakati unaofanikisha matumizi mazuri ya pesa na ununuzi wa bidhaa zinazokidhi viwango vilivyowekwa. Hii ina maana kuwa mjasiriamali unapaswa kufanya utafiti kusudi ufanikiwe kupata bidhaa za viwango vya juu, bei nafuu na kupatikana bidhaa kwa wakati mwafaka. Siri ya nne ni kutengeneza bajeti ya biashara. Ili kudhibiti gharama za kuendesha biashara, ni vizuri kutengeneza bajeti ya makisio ya gharama za uendeshaji wa biashara. Hakikisha unatekeleza kikamilifu hiyo bajeti kwa kudhibiti matumizi yasizidi makisio ya bajeti ambayo umeweka. Siri ya tano ni utengenezaji wa hesabu za biashara. Ili kufahamu kama biashara ina faida au hasara, inabidi utengeneze hesabu za biashara. Kutoweka hesabu za biashara yako husababisha kutafahamu kama biashara yako inapata faida au hasara. Unachoshauriwa kufanya ni kutengeneza hesabu kutumia njia zifuatazo. 1. Kuajiri mhasibu wa kutengenezea hesabu kama una uwezo wa kipesa. 2. Kutengeneza hesabu wewe mwenyewe ukitumia accounting packages za kompyuta ambazo zinapatikana sehemu mbalimbali. Na tatu ni kuwa na mshauri au consultant ambaye atakusaidia kutengeneza hesabu zako za biashara. Tumefika mwisho wa video yetu ya siri tano za biashara kupata faida kubwa.
Naomba subscribe huduma zetu ili usipitwe na mada zetu zinazotolewa na Tan Business Channel. Asante na karibu tena.